Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naitwa Yasinta Elias. Ninaomba leo tuongelee habari za nyumbani mwa Bwana, taa iwake daima. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba ya Mungu taa iwake daima. Zamani za wana wa Israeli Musa alikuwa amewaambia kwamba jamani, katika nyumba ya Mungu taa iwake daima. Kwa hiyo wakasema waletewe mafuta, waletewe taa ili kwenye nyumba ya Mungu taa iwake daima. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 27 na mstari wa 20 mpaka 21 utakutana na hayo maneno kwamba mafuta ya zeituni safi iliyopondwa kwa ajili ya kufanya mwangaza, kufanya nuru katika nyumba ya Bwana daima, katika hema ya kukutania. Bwana Yesu apewe sifa. Zamani zile ilikuwa katika hema ya kukutania, lakini leo hii taa ya Mungu iwake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Taa ya Mungu iwake ndani yako. Taa ya Mungu imulike ndani yako. Taa ya Mungu imulike maisha yako. Taa ya Mungu imulike njia zako. Taa ya Mungu ikuongoze wewe. Ikiwa umepata neema ya kumcha Mungu, ikiwa umepata neema, umeweka mbali uovu wote, wewe ni nuru ya ulimwengu. Na kama wewe ni nuru, basi taa ya Mungu iwake ndani yako, tena iwake daima. Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, unahitaji kulitunza liwe na nuru. Hekalu la Mungu liwe na nuru siku zote, sio Jumapili tu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi Jumapili tu ndio wanautafuta utakatifu, na wakiwa nje ya Jumapili utakatifu wanauacha. Hapana, wewe ni nuru, na kama wewe ni nuru ya ulimwengu, neema ya Mungu iwe ndani yako. Biblia inasema hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, basi nuru ya Kristo iwe ndani yako. Taa ya Mungu iwake ndani yako. Taa ya Mungu ikuongoze, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana maneno ya Mungu katika Zaburi ya 119 na mstari wa 105, maneno ya Mungu yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo taa ya Mungu inatakiwa iwake ndani yako daima. Usiwe mvivu, usiwe mzembe katika kutafuta uso wa Mungu. Jichunguze, jitafakari, jihoji mwenyewe. Taa ya Mungu inawaka? Biblia inasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Kama wewe ni nuru ya ulimwengu, nuru yako inaangaza? Bwana Yesu atusaidie. Inatulazimu tuzitafakari njia zetu, inatulazimu tutafute uso wa Mungu, maana imetupasa kukaa nyumbani mwa Mungu siku zote, tutazame uso wa Bwana. Ndivyo maneno ya Mungu yasemavyo, kwamba tukae nyumbani mwa Mungu, tutafakari hekaluni mwake. Tunapotafakari, kama wewe una giza, je, Mungu ataona kwamba unafaa? Yeye ni nuru, giza halimo ndani yake. Na wewe mtu wa Mungu, giza lisiwemo ndani yako. Pata muda, soma maneno ya Mungu, pitia pitia vifungu, soma, alafu ujiangalie kwamba hivi mimi ninafaa au sifai. Yesu akija leo, mimi ninafaa au sifai? Je, mavazi yangu ni masafi? Nuru yangu inang'aa gizani? Taa ya Mungu iwake daima ndani yake. Mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, yatakufundisha, yatakubidisha, yatakupa bidii ya kuomba Mungu, yatakupa bidii ya kusoma neno. Usiwe mvivu mpendwa, tuko nyakati za mwisho. Maneno ya Mungu yawe kwa wingi ndani yako. Kama umejaliwa kuzijua siri za ufalme, basi jizoeze kutafuta uso wa Mungu, jizoeze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Pitia pitia vifungu vya Biblia, soma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19. Utaona maneno ya Mungu yanavyokuelekeza. Na kama taa ya Mungu inawaka ndani yako, utajilinda, utajitunza. Utavaa mavazi ya utukufu, utavaa mavazi ya heshima. Taa ya Mungu itakumulika wewe, mwenendo wako, tabia yako, vaa yako, ongea yako, vyote wewe utakuwa unasomwa. Utakuwa barua ya Kristo. Ukibeba taa, hata mtu akiwa mbali atakuona, iwe usiku iwe mchana, ile taa yako itaangaza. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Taa ya Mungu iwake daima ndani yako, usiwe mvivu. Pitia vifungu vya Biblia, soma katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 16. Mungu akusaidie, Mungu akupe bidii. Jizoweze kusoma maneno ya Mungu. Jizoweze kujikagua. Jizoweze kumwambia Mungu, unitakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Maana Bwana Yesu ndivyo alivyosema kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tuzitafakari njia zetu. Tuzitafakari njia zetu. Tutembee kama wana wa nuru, tusiende gizani. Mungu atusaidie. Katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 mpaka wa 17. Kama wewe mwana wa Mungu unamtumaini Mungu, unamtegemea Mungu, zitafakari njia zako, utafute uso wa Mungu, achana na maovu, achana na dunia iliyojaa uasi. Wewe ni nuru ya ulimwengu, nuru ya Mungu iwake ndani yako. Kama umeokolewa kwa neema, ni kipawa cha Mungu, basi tembea katika nuru kama wana wa nuru, na matunda ya nuru yaonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Ninamshukuru Mungu aliyetupa neema ya kuzitafakari habari za ufalme. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo kama sisi ni nuru ya ulimwengu, tusionekane kama watu wengine, tuko tofauti. Mungu ametutenga na dunia iliyojaa maovu na maasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafute utakatifu, tuyatafute mapenzi ya Mungu, tutembee kama wana wa nuru. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 18, soma mpaka mstari wa 22. Ili tunapata, tukiwa katika nuru, tutapata neema ya kumkaribia Baba. Tutapata kibali cha kumuona Mungu, tutapata kibali cha kusikilizwa na Mungu. Maana utakuwa na nuru, na nuru yako itang'aa gizani, na giza haitaliweza, maana wewe ni nuru, na maneno yenye neema yatakuwa ndani yako, na hofu ya Mungu itakuwa ndani yako. Kadhalika utakuwa ukiutafuta utakatifu, na wewe utaona fahari kukaa nyuani mwa Bwana, kutafakari hekaluni mwake na kuutafuta uso wa Mungu. Katika hii dunia tunapita, katika hii dunia kuna maovu na maasi, lakini sisi tulio wa mchana tuenende kama wana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuzitafakari njia zetu, tusiangalie dunia na kuanza kuifuata. Tuvae mavazi ya kujisitiri, tuvae mavazi ya heshima, tuvae mavazi yenye utukufu wa Mungu. Maana Biblia inasema yako mavazi ya kikahaba. Mavazi tu yanakuonyesha kwamba hivi wewe unamcha Mungu kweli. Mavazi tu yanakuonyesha kwamba hivi wewe unautafuta utakatifu kweli. Mavazi yanakushuhudia jinsi ulivyo, kwamba unaenenda nuruni au unatembea gizani. Matendo yako yanakuthibitishia kwamba unatembea kama mwana wa Mungu ama unatembea kama mwana wa Shetani. Shetani hakuumba mtu, na Mungu hataki hata mmoja apotee. Mungu anataka wote tuifikie toba, na ndiyo maana anatukumbusha, ndiyo maana anatuonya kwamba sisi ni wana wa nuru, tuende kama wana wa nuru, na nuru ya Mungu ikae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda na ninaamini kwamba haya machache Mungu atawapa neema ya kuelewa, ya kufahamu, ya kutambua, ya kupambanua kwamba wewe ni mwana wa ufalme. Inafaa ujilinde, jilinde na chachu iliyoko duniani, ili taa yako isizimike, taa yako iwe inawaka na viuno vyako viwe imara kama watu wanaomngoja Bwana wao. Ubarikiwe na Bwana. Ni mimi ndugu yako Yasinta Elias. Amen.